Naam, karibu tena mtazamaji wa Biomedia Channel, karibu tuangazie habari mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia, na moja kwa moja tunaanza na taarifa ambako jeshi la JWTZ limetoa tamko zito kwa umma kuhusu maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika Disemba 9. Bana, ni jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ ambayo wametoa taarifa rasmi likikanusha vikali taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni zikimwonyesha mtu anayedaiwa kuwa afisa wa jeshi akiwa amebeba bango lenye ujumbe wa kuhamasisha maandamano. Taarifa hiyo ilitolewa kutoka makao makuu ya jeshi jijini Dodoma na imeeleza kuwa picha hiyo ni ya kughushi na haina uhalisia wowote. Lakini pia JWTZ limetaja kuwa ujumbe huo ni uzushi ambao uliandaliwa na watu wasio na nia njema kwa taifa letu. Lengo ni kupotosha umma, kuleta taharuki na kuchochea uvunjifu wa amani. Katika nukuu ya taarifa ya jeshi la WTZ inasema picha hiyo ni ya kutengenezwa. Jeshi linapinga vikali aina hii ya upotoshaji ambayo inalenga kuchafua taswira ya taasisi nyeti ya ulinzi nchini. Iliweza kusomeka sehemu tu ya taarifa hiyo kutoka JWTZ. Lakini pia JWTZ limeendelea kuwa vitendo vya amani hiyo ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi, na limeonya pia wananchi dhidi ya kushiriki au kusambaza taarifa hizo mitandaoni. Lakini pia jeshi limebainisha kuwa linafuatilia vyanzo vya taarifa hizo na tayari uchunguzi umeanza ili kubaini waliohusika ni kina nani ili hatua ziweze kuchukuliwa. Katika sehemu ya pili na nukuu, wanasema tunaendelea kulinda amani ya Tanzania na kuhakikisha usalama wa raia wote. Wananchi wasihaidiwe na taarifa za kipuuzi mitandaoni. Taarifa ya jeshi hilo iliweza kusema katika sehemu ambayo nimenukuu. Lakini pia JWTZ imehimiza wananchi kupata taarifa sahihi kupitia vyanzo rasmi vya serikali badala ya kuamini kila kitu ambacho kinasambazwa mitandaoni. Aidha, jeshi hilo limetoa hakikisho kwamba Tanzania iko salama, hakuna mpango wowote wa maandamano ya kijeshi au tishio la uvunjifu wa amani. Kwa kumalizia sasa, JWTZ imetoa wito kwa Watanzania wote kuendelea na kuendeleza mshikamano wa kitaifa, kudumisha amani na kukataa kushawishika na propaganda ambazo zinalenga kuvuruga utulivu wa taifa letu. Asanteni sana. Iliweza kumalizia taarifa ya jeshi hilo kwa wananchi kufuatilia na kusikiliza, lakini pia na kutekeleza. Hii ni Biomedia Channel, habari mbalimbali zinakujia kupitia channel hii na mhabarishaji wako Official Rose D. Endelea kusubscribe mtazamaji, endelea kusalia nasi kwa kugonga alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa unapata notification tu pale ambako Biomedia tumeposti. Uwe na wakati mwema. Bye bye.